Yaani kuna watu wamekuja katika hii
Pengine tuseme Yanga ndio ameshaumaliza mwendo, sasa hivi ni zamu ya Simba.
kumaliza mwendo, naweza nikasema hapana, na ndio maana tunapiga kelele. Tumecheza mechi 15 mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili, kama tutachanga karata zetu vizuri, na imani kabisa tutakwenda kuchukua ubingwa wetu kwa mara ya 5 mfululizo. Swala la kutuambia sijui kuna watu wanatufanyia figisu kufanyaje, kwani sisi bado tuchukua ubingwa mara 4 mfululizo? Tulitumia njia gani? Njia ambazo wanazofanya wao kutufanya sisi tusiende mbele, na sisi basi tupite njia hizo hizo. Kwa nini wao watuweze sisi tusiwaweze? Kwa hiyo ifike nyakati tuambiane ukweli. Tunapaswa kuipambania hii timu kwa nguvu zetu zote. Tusisubiri mpaka tudondoke. Kama kuna mahala tayari umeshaona hapa tunakwenda nje ya mazingira yao, tuambizane hapa acha, hapa fanya, hapa hivi. Kwa hiyo unakaa muda wote, oh, tunaonewa, tunaonewa. Tunaonewa nini bwana? Hii klabu ya mpira. Ile sio bendi ya taarabu ambayo utasema watu mtenda mcheza muziki mazingira mengine yaendelee. Wachezaji wamesajiliwa kwa ajili ya kucheza, kwa hiyo kila mtu mpe nafasi, rotation iwepo. Tuwaone wachezaji wote waliosajiliwa wacheze. Sio kila siku wale wale bwana. Ndio maana majeruhi hayaishi kila nyakati bwana.
Unafikiri chaguo la Allan Okello sio sahihi kwa upande wa Young Africans?
Allan Okello ni mchezaji ambaye mimi binafsi namkubali kupita maelezo, kwa sababu siwezi kuamini mchezaji atoke Kenya, Uganda, akaja Tanzania hii akafeli. Sijawahi kuona. Yule Balinya alokuja hapa kipindi kile kwa Yanga bakuli, Yanga ungaunga mwana, lakini Okello mpaka sasa hivi amekuja katika hii klabu amekuta huku chini kuna viungo wazuri wa kumkabia na anafanya vizuri mpaka sasa hivi. Allan Okello kwa takwimu zake mimi binafsi namkubali na amefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Allan Okello ni best katika usajili ambao uliofanyika dirisha dogo. Allan Okello na mwe nampa tiki yule unasema Depu, na ndio striker pekee mpaka sasa hivi katika ligi hii ya Tanzania mwenye magoli 6. Sio Azam, sio uko Simba Sports, hakuna striker hata mmoja ameweza kumfikia Depu. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, kijana kama yule amekuja katika msimu huu, mimi nalia tena na kocha wa viungo na kocha mkubwa, ikiwezekana watembee hii timu, mngemwachia yule Mzambia tu, mbona ilikuwa safi.
Kaka, msimamo wa Yanga upo wapi? Wengine mnamlalamikia kocha, wengine wanasema bana tunahujumiwa na bodi ya ligi pamoja na TFF. Msimamo wenu maalum upo wapi?
Mimi nikwambia kitu kimoja, naongea mimi kama Chief Kizenga.
Ndio.
Msimamo wa wanayanga tuliokuwa wengi ni kupiga kelele, lengo kuu ni kuipambania klabu yetu iweze kusogea. Sehemu tunayokwenda tunaiona haiendi sawa, tunaisema. Bodi ya ligi, TFF, tuwapigie kelele tunavyoweza, hawana msaada wote dhidi yetu. Ni sisi wanachama na mashabiki pamoja na viongozi wetu tukae chini pamoja tuone tunakwama wapi. Hao bodi ya ligi na TFF sisi kwetu hata tuseme tuwashambulie, wanatusaidia nini? Huu sio muda wa kumshambulia wale Skalia wala bodi ya ligi wala TFF. Mpira ni mchezo wa wazi unaoonekana uwanjani. Sawa sawa. Kwa kikubwa kilichokuwepo hapa, wanayanga ambao wanaosema si bodi ya ligi na TFF ndio watu wa kuwashambulia, mimi naona nyewe kama ni watu mliochanganyikiwa tu. Sio kweli bwana.
Wanayanga wamechanganyikiwa.
Bodi ya ligi haiwezi kuishambulia. Wanayanga wanaoishambulia bodi ya ligi na TFF, hawa ni watu ambao wamechanganyikiwa. Huwezi kuishambulia bodi ya ligi na TFF. Wale kazi yao ni kupanga ratiba na ratiba ifuatwe. Haya, ratiba zao wamezipanga kama zilivyo. Tumeambiwa kila baada ya masaa 72 timu atakuwa kucheza. Wanalalamika, kuna malalamiko wamesema eti oh, tumecheza baada ya masaa 68 baada ya kutoka kwenye mechi dhidi ya Azam. Kwa nini mechi na Azam? Kwa nini msingeoma mechi za saa 12 jioni ili mpate muda wa mapumziko mnaoyasema? Tusitake kuanza kuwashambulia bodi ya ligi na TFF. Wanafanya mambo yao kwa usahihi, wanapanga ratiba kwa usahihi na nawapongeza. Waendelee kupanga ratiba vizuri kabisa.
Chief Kizenga, kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika kwamba majeruhi wamekuwa wengi ndani ya kikosi cha Young Africans. Vipi kwa upande hilo? Inaweza kuwa ni sababu?
Sababu kubwa ya majeruhi kwa wengi, naweza nikasema ni kocha wetu wa viungo. Kama kocha wa viungo unashindwa kulainisha kikosi na kuangalia mazoezi haya sasa hivi ni mepesi kwa ajili ya siku mbili au siku moja, mazoezi haya sasa hivi ni mepesi kwa ajili ya mchezo huu kwenda mbele. Hii ingekuwa inasaidia. Sababu kubwa ya majeruhi ni kocha wa viungo anatuchanganya. Yaani kama itawezekana huyo kocha wa viungo atupishe pamoja na yule kocha mkuu. Yaani ukiangalia kabisa ni wote ambao kila nyakati benchi la ufundi la Yanga ni kubwa sana pale. Yule Mzambia yule Mwafrika nina imani kabisa yule ana power kuliko hata, ni mzuri kuliko hata yule kocha mwenyewe Pedro. Kwa sababu hii timu before kabla ya kuja Pedro aliondoka kocha mkuu pale kwenda hiyo timu ambayo anaijua mwenyewe kwa mkataba wake baada ya kuvunja. Mbona ilikuwa inaenda vizuri tu? Tungemwachia hii timu Mzambia, ila sisi Afrika Mashariki na Kati tumelogwa na ngozi nyeupe. Kwa nini tusiwaachie wenye ngozi nyeusi timu zetu waendelee kuzipeleka mbele?
Hii ligi ya Tanzania ni ligi ndogo sana na ni ligi ambayo ina uwezo mkubwa kama tutaamua kuwaamini vijana ambao waliokuwa katika mfumo mzuri, mambo yanakwenda. Mimi yule kocha Mzambia kusema ule ukweli ambaye kaitwa msaidizi su namba 2, yani ningependelea sana yule na kocha namba 1. Hawa wazungu timu wenu waende makwao bwana, kwa wanatuchanganya sisi.
Bwana, pengine kutokana na performance ya Simba ya hivi karibuni, unaona Young Africans mwisho wa msimu ikichukua taji?
Simba hawana performance yoyote iliyokuwa nzuri.
Ndio.
Nikwambie tu ule ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kwanza hiyo ndio timu pekee mpaka sasa hivi sijui kama ipo katika ligi hii ya Tanzania. Naweza nikasema kama hivyo.
Unasema
Ndio timu pekee mpaka dakika hii sijui inachezaga kama ipo kwenye ligi ya Tanzania. Na nilichokisikia kama timu zipo 15, hiyo ya 16 unazungumzia wewe sasa hivi imepumzishwa huko, ipo likizo.
zipo timu 16 bwana.
Kwa muda wake ukifika mtaiona uwanjani.
Timu gani?
Kwa hiyo performance yake yoyote inazungumza. Yaani Simba Sports kama ameshindwa kuifunga Yanga ile, ndio basi tena.
Kwani Yanga ile ndio Yanga mbovu eh?
Yaani katika Yanga ambayo imechumpu kupita maelezo ni hii ambayo tuliopitia msimu. Yaani tulipitia kipindi kimoja kigumu ambacho hakielezeki. Yaani kama wameshindwa kuifunga Yanga ile ambayo muda wote mipira ya back up mipasi inaenda nyuma zidi ya ule kocha Pedro sijui, ndio pale isingekuwa katika mfumo huo.
Yanga bila Pacome. Yanga bila Pacome.
Lakini kihalisia sasa hivi tukitazama mambo zinavyozidi kwenda mbele, Simba ni timu ya kawaida. Sema tu inabebwa na mazingira ya mifumo ya hizi timu kutuletea mambo yasiyokuwa na msingi.
Yanga inabebwa, Simba inabebwa na mazingira.
Simba inabebwa na mazingira ya ulonzi. Ukiangalia mechi zao zote hakuna mechi hata moja ambayo huoni katika mifumo kwenye ukamata wa watu kumwagia madawa viwanja. Mpaka sasa hivi Zanzibar watakuwa karibu milioni 500 mpaka 600 kwa karibu viwanja vya watu. Wameenda Singida wamefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwa jinsi wamechagua kupita njia ile, naona wanafanikiwa.
Konya mtake kufanikiwa.
Sasa tukiingia kwenye mfumo wao, tukianza kuamini uchawi, ndio pale tunapoanza kupigana magumi wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Kama unaona uchawi dili, wewe mwana Yanga popote ulipokuwepo unaamini uchawi una nguvu, na wewe kaungane, fanya uchawi. Kama unaona labda bodi ya ligi na TFF sio inafanya na mambo haya siende, haya toka nende kafanye unachoweza kukifanya wewe ili timu yetu ipate kwenda sawa. Mimi ninachoweza kuwashauri ni kitu kimoja. Kwa sasa hivi kila mmoja afanye kitu ambacho anaona yeye ana imani nacho, ili timu yetu irudi kwenye mfumo mzuri. Timu yetu inapotea, tuipambanie.
Lakini kuna moja ya mwanasiasa Abbas Kalimba aliwahi kuzungumza kwamba Yanga usajili ambao umefanyika safari hii kidogo umeyumbishwa, haujafanywa vizuri. Hiyo ni sahihi kwake?
Sasa yule sio mwanasiasa. Yule ukimtazama yupo ndani kabisa ya klabu ya Yanga. Yule ni mjumbe, sasa ni mjumbe wa bodi ya wadhamini. Baada ya Engineer Hersi rais, kuna ile bodi ya watu watano. Yule yuko ndani kabisa. Alichokizungumza mimi binafsi ndio maana mpaka leo naweza kuunga mkono, naweza kumuunga mkono Haji Sunday Manara. Manara anachochukiwa yeye ni kitu kimoja tu. Ukiwa msema ukweli katika dunia yote, dunia hii, wewe utachukiwa na kila mtu. Haji Manara sasa mazungumzo yake yanaanza kuishi. Naanza kuamini yule bwana kweli ni sharifu. Sawa, alichokizungumza ni sahihi. Katika msimu huwezi kuchukua wachezaji 10 na kitu bwana wewe. Chukua wachezaji wako 5 mpaka 6 wenye uwezo, watakusaidia. Mwisho pita unajaza lundo. Hivi mfano mimi nashangaa yule kocha, mtu kama yule Buba. Sasa yule kasajiliwa kwa ajili ya kazi gani? Ikiwa kila mechi umuamini. Ndio mwisho wa siku tunaenda nao kama kina Dennis Nkane, kina Celestine Ecua, mara Piu katolewa kwa mkopo, kila siku timu inapata hasara ya wachezaji. Inakosa sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwa mpaka sasa hivi tunapaswa kujua kitu kimoja, viongozi waamke, mashabiki na wanachama waamke, tuungane pamoja tupambanie klabu yetu.